Jamani pesa, jamani pesa, pesa ni sabuni ya roho papa.
Ukisikia neno mhasibu, moja kwa moja unapata picha kichwani mwako kuwa ni mtu mwenye jukumu la kusimamia na kutunza fedha, iwe ya kampuni, shirika, taasisi au watu binafsi. Fedha ambayo kutokana na uzuri wake katika maisha ya kila siku imebatizwa majina mengi, mfano mpunga, mshiko, mkwanja, huku watu wengine wakidiriki kusema ina uwezo wa kuvunja milima. Kutokana na unyeti huu wa mambo ya fedha, CPA Sosthenes Sungulila Mafuru, mhasibu mkuu wa Jeshi la Magereza, amewashauri nini wakuu wa magereza mikoa katika kuwasimamia wahasibu wa Jeshi la Magereza?
Na madeni karibu bilioni 6 yalikataliwa, na hata yale yaliyopitishwa ukianza kuyaangalia ni basi ni jitihada kubwa ambazo tumezifanya kwa maana ya kuomba na kubembeleza baadhi ya madeni. Tatizo ni nini? Tatizo ni usimamizi. Kwa wale ambao mnafahamu, huwezi kuwa na deni lolote lile bila approval. Kwa mfano, mtu anasafiri, anaposafiri lazima kuwepo na maombi, lakini pia yale maombi yapite kwenye faili husika. Malipo mengi na madeni mengi yanayotoka mikoani hayapiti kwenye mafaili, na mengi unakuta wahasibu wenu wanapokuja hapa wanakuja kujiandikia. Unakuta mtu ndo anaanzisha dokezo au dokezo lina 1, 2, 3, 4, 5, halina ule uhalisia wa kupitishwa kwa kihalali kwenye mafaili yanayohusika na madeni yale. Kwenye eneo la manunuzi pia changamoto ni hiyo hiyo, hakuna quotation, hakuna vielezo halisi ambavyo vinaonyesha taratibu zile za manunuzi zinafuatwa. Kwa kwenye eneo hili limekuwa na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe MRPO, kimsingi sisi wenyewe tunashindwa kutekeleza wajibu wetu. Tunajua tuna maafisa nchaji, lakini mwisho wa siku tunao wahasibu wetu wa mikoa. Wahasibu wetu wa mikoa ni wasimamizi wa maeneo yao ya vituo vyote, na mara nyingi napata taarifa mnasafiri mnaenda nao katika ukaguzi. Hii ni kiri kwetu na changamoto ya wahasibu, na mara pia wengine wamekuwa wakilalamika, lakini walimu ni sisi tuliopo huko. Naamini wahasibu wa mikoa walau wao wana uwezo mkubwa wa kuweza kuwa train. Challenge ni kukubali kufanya zile kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria. Inawezekana wana sababu zao za msingi, lakini unapokwenda kwenye maeneo yote ambayo unatembea, hasa yale ya miradi ambayo nimeshasema, yani utaratibu ule wa kihasibu haupo. Yaani unamuuliza mtu, okay, wewe una reja ya matofali? Sina. Je, mifuko inayonunuliwa una rekodi namna gani? Hakuna. Kwa hiyo kuna ni utaratibu tu wa mtu mmoja, one man show. Kwa mimi nafikiri kama tunataka kufanikiwa kwenye maeneo ya miradi, kuwepo na usimamizi mzuri, lakini tufuate zile taratibu zote ambazo ni za msingi na ambazo zinatakiwa kufanyika, ili pale tunapopata wakaguzi wetu tuwe na amani kubwa zaidi. Niwaombe MRPO, tunapopata maelekezo kutoka makao makuu tujaribu kuyazingatia, na tukiyazingatia tutatoka mahali tulipo.
Je, nini kauli ya kaimu kamishna wa fedha na mipango, kamishna msaidizi wa magereza Mkwanda Asaidi Mkwanda kwa wahasibu na maboharia watakaoshindwa kutekeleza majukumu yao kutokana na uzembe?
Wahasibu na maboharia, ni kweli tunayo changamoto, wameligusia Chief Accountant, lakini pia ameligusia CIA. Afande, kuna zoezi tunalifanya, litakapokuwa limekamilika tutaliwakilisha mezani kwako, tutakushauri sehemu zozote tunazoziona zina dosari, tutatoa mapendekezo ya kurekebisha dosari zile, na ikibidi tunaona mhasibu aliyewekwa kwenye eneo hilo ni kero, hatutasita mkuu kukushauri kumuondoa katika eneo lile, katika ngazi ya mkoa, lakini pia katika ngazi ya kituo. Na hoja nyingi zinazojitokeza huwa zinalenga eneo moja. Kwa mfano, kasoro nyingi za madeni unazikuta zinamgusa mtu yule yule.
Kasoro nyingi za ucheleweshaji wa kutoa taarifa za fedha kwa wakati zinamgusa mtu huyo huyo. Manunguniko ya ukosefu wa uadilifu kwenye eneo husika linamgusa. Sasa mkuu, tufikie mahala tufanye tu maamuzi magumu, wale ambao tutaona ni tatizo, lakini na mara pia tusaidie kupendekeza.
Ni mara mia ukaisaliti nafsi yako mwenyewe kuliko kuisaliti miiko ya taaluma yako inayotumika kwa wakati huo katika jamii. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Tena katika majukumu, nidhamu kwetu, nidhamu kwetu
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu
katika majukumu,